Kwa siku hii gari inateremka na boda anafika hapo, naona ana cross kama singekuwa na ana cross kabisa. Sasa hapo ni mteremko, mtu wewe unateremka na sasa nikisema nishike breki hao wangenigonga na nyuma, na nikisema nilishika niingia. So hiyo place naomba inaweza rekebishwa, hiyo junction imeua watu wengi sana. Apart from hapa, hiyo naye imeua excess na inaweza kosi.
This one? Ama this one?
Huyu pia ni accident victim. Hao wote wako hapa kwa hii room.
Ni accident, eh?
Ni accident victim.
Kuona hali iko namna gani, na pia tuambie kwamba sisi ilitokea kwa ghafla, hakuna mtu alitarajia.
Yaani kwa viatu kuna zenye ziko mbili, kuna moja. Oe, Mungu wa Israeli.
Kwa niaba yetu na kwa niaba ya county government, gavana amesema yeye na serikali ya county pia.
Nani amewaita hapa?
Niliposikia nduru kukimbia kupata nimepoteza mamangu, nimepoteza mandugu zangu watatu, na nimepoteza jirani mwenye amenunua kwetu, na nimepoteza mtoto wa babangu mwingine. Watu sita, familia moja ambayo tulikuwa tunang'ang'ana kutoa kwa maji, sasa tumefiwa na watu sita kwa familia moja. Kwa jumla, the whole village we have lost like nine people.
Mamangu jana alitoka kazi vizuri, akafika kwa nyumba nikampigia vizuri, tukakula. Tulipopiga tukula tukamaliza, tukasikia nduru nje. Nikatoka nje nikauliza mna watu wanakimbia wanaenda wapi? Nikauliza wakasema kuna kijana hapo jirani alikuwa amepata accident. So penye nilirudi nikapata madam nafunga mlango na nikamwambia niachie fungu. Akasema we usinifuate, we baki nyumbani. Nilipobaki nyumbani sikukaa, sio, nilikuwa na wasiwasi sana. Nikamfuata mama kule barabarani alipokuwa ameenda. Nilipofika kule mamangu alikuwa amefariki. Mama ndiye alikuwa mama pekee, alikuwa mama tena alikuwa baba.
Jana nilikuwa shule, niko Maseno. Sistangu akanipigia simu akaniambia mama amekufa. Nikatoka hiyo time nikakuja nikapata mama amekufa.
Nikiwa shangazi ya msichana ambaye amepotea. Wakati tulisikia ripoti jana, tulishangaa ya kwamba amepata ajali na ni mjamzito pamoja na watoto wawili. Sasa tunaomba serikali tusaidie, sababu mama yake ni mjane.
Inakaa karibu na mahali ambapo ajali ilitendeka jana. Hapo pahali pamekuwa hatari, ni papaya sana. Pale pale papa yangu alikongwa na gari pale akakufa. Pale pale vijana wa ndugu yangu wawili walikuwa kwa pikipiki wakielekea Webuye walimalizwa. Sasa ninafikiria hivi, serikali iangalie masilahi ya barabara hii.
Mama mzazi, na hakika hiyo barabara imeweza kutupea challenge kubwa, kwa sababu last year tena brother yangu amepata hapa ajali same same. Pia jana mamangu amekufia hapo, kuna kazini yangu wawili pia wamekufia hapo, step mother pia amekufia hapo. Sasa naomba tu serikali iweze kutuangalia maana barabara, na hata vile naongea hivi kuna bibi ya brother yangu mwenye anafuata akapo hospitali. Sasa wanasema ati afaa waende wafanye CT scanning. Anataka 15,000 na sasa hatuna nyuma wala mbele. Sasa naomba tu serikali ingilie kati na tusaidie.
Na kwa niaba ya serikali nataka tuseme pole sana kwa wale ambao walinusurika, wale wangali hospitali, familia zao, tunasimama pamoja na wao kwa maombi, tukiomba kwamba Mungu aweze kuwatia nguvu, wapate wapone ili warejee nyumbani. Pia tunataka tuseme pole sana kwa yale jamii ambao walipoteza wapendwa wao, maana sisi kama serikali tuna huzuni kwamba tunaweza poteza idadi kubwa kama hiyo mara moja. So tumepoteza sana kama serikali, na tunataka tutoe pole zetu kwa niaba yetu sisi, kwa niaba ya Mheshimiwa Lusaka na kaunti mzima. Tunasema pole kwa hizo jamii, na tunasema sisi kama serikali tutasimama pamoja na nyinyi. Mheshimiwa Lusaka amesema kwamba serikali yake itashughulikia malipo ya wale wote ambao wamekuwa admitted katika facility hii yetu ya Webuye. Kwa hivyo mheshimiwa atashughulikia, na pia wale ambao walipoteza watu wao kwa njia moja ama nyingine, kama serikali tutaona vile tutasimama na wao.
So madereva wenye tuko hapa, wacha tutimize tu zile signs zenye tumewekewa kwa barabara na tuzifuate vizuri, kwa sababu bado tunahitaji magari kwa barabara, bado tunahitaji raia kwa barabara, na mtu yeyote mwenye anahitaji kutumia hiyo barabara, yeyote wanahitajika. So tuna jukumu, mimi, wewe, ule wa trailer, ule wa pikipiki, ule wa tuktuk, kila mtu ana jukumu. Hata wewe mwenye unatembea kwa mguu, tuna jukumu ya kuhakikisha kwamba hiyo safety ya barabara tunaitimiza.
Kuhusu hii sehemu, ni sehemu ndefu ya mteremko ama mlima, lakini shida kubwa iko pande ya kuteremka. Kupanda si rahisi wapande kwa kasi sana. Hiyo pande ya kuteremka kuna signs sisi kama KeNHA tuliweka, lakini hazipo. Ile kitu nasema ni kwamba tunapokuja tunaweka hizi signs, mara mingi unaona mimi nimefika hapa mtu wa mwisho, huwa tunaweka na tunaenda. Mtu anayetumia hiyo sign sana ni wewe, wewe wa hapa kando kando hapa, wewe mtu mwenye si wa mbali. Mimi natoka mbali nakuja na kujengea, alafu narudi, wewe unabaki ukitumia barabara. Hiyo sign inakusaidia wewe sana kuliko mimi. Tuachane na hizo signs zikue, zinaokoa maisha. Tukue tu watu wazuri, tuachane na chuma, tuachane na sign. Wale madereva wako tufuate hiyo barabara. Kama imemakiwa yellow, unajua haufai kucross, kaa pande yako. KeNHA iko hapa kuhakikisha kila mwananchi, kila road user ako safe. That is our core mandate, your safety as you use the road. So huu mteremko ni hatari kwa kuongezwa matuta, lakini lile jambo tunaweza fanya, we will consider other speed calming measures.
Sana. Hii barabara kama hii ya Lugulu Kitale, ile kiwango imewekwa sio ya kupitisha matrela, lakini kwa sababu ya utepetevu ya watu wetu wanaruhusu hata matrela zipita zile mabarabara ambazo hazitakikani. Unajua kama zile trela zingepita hiyo njia jana, hatungepata hayo majanga, lakini kwa vile kwa sababu ya utepetevu, those are nini zile matrela ambazo zinatakana zipite kwa highway. Na unajua ikifika wakati fulani, hata wakati kama mvua imenyesha na kuna giza kidogo, inatakana hata wasimame kwanza, wahakikishe kwamba barabara iko sawa ndio endelee kupita.